Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji ambaye tunayekwenda pamoja katika tafakari, ni asubuhi njema ambaye Bwana ameweza kutupa, na tumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambaye aliyotujalia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Imependeza machoni pako kufungua tena macho yetu katika uzima na uhai ambaye Bwana umetupa. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako katika siku hii kuianza pamoja nawe. Twajiweka wakfu chini ya ulinzi na uweza wako, Mungu wangu na Baba yangu unayeishi na kudumu milele, ukatupe tena neema ya kuweza kuishi siku ya leo na kuweza kupokea zile baraka ambazo Bwana umeziachilia kwa ajili yetu. Twajiweka wakfu katika neno lako ambalo Bwana unakwenda kutufundisha asubuhi ya leo kama tafakari, ambayo kwa tafakari hiyo itatupa sisi kuweza kushinda tukiyatafakari yaliyotoka mikononi mwako katika kibao cha moyo wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na katika jina la Yesu tumejiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Ndugu msikilizaji, tafakari yetu ya leo inakwenda katika kitabu ama inatoka katika kitabu kile cha Zaburi 23. Zaburi 23 ni Zaburi inayojulikana na watu wengi wamekuwa kwa sababu imebeba maneno ya msingi mazuri yanayotia moyo, yanayoimarisha nafsi ya mtu katika Kristo. Na leo Bwana ametupa mstari huu ama mistari hii, kwa maana Zaburi 23, ili iwe tafakari yetu na tuweze kuona tunaanzia wapi asubuhi ya leo. Tafakari ya leo katika Zaburi 23 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu. Kwa nini ni mchungaji wetu? Kwa sababu alikabidhiwa sisi, alikabidhiwa niseme wanadamu, pamoja na kwamba wako ambao baadhi ama watu wengi hawajamkubali Kristo, hawajakubali kukabidhi maisha yao kwa Kristo Yesu, lakini nataka niseme ya kwamba Yesu Kristo alikabidhiwa uumbaji, na ndiyo maana aliacha enzi na mamlaka akaja, kwamba kitendo cha yeye kukabidhiwa kinatokana na tangu mwanzo kwenye uumbaji, na ndiyo maana sasa amebeba ile dhamana ya mwanadamu, na ndiyo anaitwa mchungaji. Sasa mimi ni mchungaji wa ulimwengu, lakini ni mchungaji wa mtu mmoja mmoja, kwa maana kwamba mtu anapokuwa amekubali kwamba Kristo Yesu awe mchungaji wake, ndiposa humkabidhi maisha yake na kumfanya Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na katika kumkabidhi Yesu maisha yako ni pale mahali ambapo mtu unaacha dhambi, unamkiri Kristo, unasema kwamba mimi nilikuwa naishi maisha mabaya, lakini sasa maisha yangu na yakabidhi kwako Kristo Yesu, uyachunge. Nichunge mimi, nichunge. Kwa maana kuchunga ni kwamba akulishe, akutunze, kwamba akuhifadhi katika mbawa zake. Na ili aweze kukuhifadhi katika mikono yake, lazima maisha yako yawe sasa yameakisi maisha yake Kristo. Na kwa hiyo Kristo Yesu alipokuja duniani alikuja kuwa kielelezo cha aina ya maisha tunayotakiwa kuyaishi. Siku zote huwa napenda kusema ya kwamba Kristo Yesu alikuwa na uwezo, ama Mungu alikuwa na uwezo wa kutumia njia yoyote ile ili kuweza kumwokoa ama kumkomboa mwanadamu, lakini ilimpasa kukanyaga ardhi hii. Amekuja kutuonyesha aina ya maisha tunayotakiwa kuishi. Kwa hiyo ndiyo maisha ambayo aliyaishi hapa duniani. Kwa hiyo basi, kama mtu mmoja mmoja, Bwana anafanyika kuwa mchungaji wangu, na akiwa mchungaji wangu ndiposa siwezi kupungukiwa na kitu. Kwa nini? Kwa sababu kwake kumejaa utele. Katika dunia, katika kuishi katika dunia, kuna upungufu mwingi sana ambao tunakuwa nao. Wachana na mambo ya pesa, wachana na mambo ya chakula, lakini tumepungukiwa na imani, tumepungukiwa na tumaini.
Hatuna imani, hatuna tumaini kutokana ama mtu yeyote anayeishi maisha ambayo sio ndani ya Kristo Yesu amepungukiwa, kwa maana kwamba yale ambayo anayoyaishi kwayo, kwa maana maisha ya dhambi, maneno yasiyofaa, matendo anayoyatenda yanakuwa kinyume na Mungu. Hapo ndipo ambapo panapojengwa ama panatokea upungufu wa mtu, kwamba mtu anakuwa amepungukiwa, anapungukiwa na imani, anapungukiwa na furaha, anapungukiwa na amani, anapungukiwa na ufalme, kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu ndio kumebeba ukamilifu wake Mungu. Ndani ya ufalme wake kuna kila kitu. Na mtu ukimpokea Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unayapokea yale ambayo ni yale ya ufalme. Na pale ndipo mahali ambapo mtu anakuwa umejaa. Kujaa kwangu ama kujaza kwangu kwa kutokupungukiwa ni pale mahali ambapo napokea maisha yaliyobeba utele ndani yake, maisha yaliyo matakatifu, maisha ambayo yamepokea kibali ama yamepata kibali kwa Mungu. Tunaweza tukawa tunaishi katika aina fulani ya maisha, lakini kibinadamu, katika mtazamo wangu nikaona kwamba kila kitu kiko sawa, lakini si kweli, kwa sababu vitu haviwezi kuwa sawa nje ya Yesu. Ni sharti niwe niko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ndani ya Kristo Yesu, kwa maana kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sio kwa kinywa tu, bali katika moyo pia, ili udhihirisho wa mimi kumpokea Kristo na kumfanya Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu unakuja kudhihirika katika aina gani ya maisha nitakayokuwa naishi, aina gani ya matendo nitakayokuwa nayatenda, aina gani ya maneno nitakayokuwa nayazungumza. Hatuwezi kuendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Maneno tunayatoa kwenye vinywa vyetu yasiyofaa. Tunasema tumeokoka lakini tunatukana. Tunasema tunaokoka lakini vinywa vimejaa mzaha. Tunasema tumeokoka lakini mienendo yetu haifai. Tunasema tumeokoka, matendo yetu ni machukizo mbele za Mungu. Sasa hayo yote hayafai. Kwa hiyo mtu unayekuwa unasema ama umekiri ya kwamba umeokoka, wewe Kristo Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu maisha yako bado hayampendezi Mungu, bado unaishi kwenye dhambi na hutaki kutubu, unajihesabia haki katika aina ya maisha unaoishi, umepungukiwa na kitu. Pamoja na kwamba kwenye kinywa unamkiri Kristo, lakini bado umepungukiwa na kitu. Na siku ile ya mwisho itakuingiza kwenye hukumu. Na we ambaye hujaokoka, hujampa Yesu maisha, bado hata hili neno ni la kwako, umepungukiwa na kitu. Umepungukiwa na Kristo Yesu. Maana ndani ya Kristo Yesu ndio kumebeba utele. Yamkini unatamani kuacha mambo ambayo ulio nayo. Unatamani kuacha kuvuta sigara ambao kumekuwa ukijenga upungufu katika maisha yako kila itwapo leo. Unatamani kuacha umalaya, unatamani kuacha lakini unashindwa. Tabu ni moja tu, kwa sababu hujakubali kusurrender, kukabidhi maisha yako kwake Kristo. Kwa hiyo leo hii wacha neno hili la tafakari likupe kutambua utele wako unaupokea kutokana na nini katika kumpokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na kupungukiwa katika maisha yangu unatokana na mimi aidha kuokoka na kuishi maisha ya dhambi, ama kutokuokoka nikawa bado naishi katika dhambi. Mtu huyu ama aina ya watu hawa wawili ndio watu ambao waliopungukiwa. Mstari wa pili anasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Wow. Kumbe ninapomfanya Kristo Yesu akawa mchungaji wangu, ina maana maisha yangu nimeyaweka mikononi mwake. Tunajifunza hata kwa wanyama. Wanyama wanakuwa na kumjua mchungaji wao. Mchungaji wao akienda kwenye zizi, wanajua huyu ni mchungaji wetu, wanamjua, wana sense, wanaijua harufu yake, wanajua mwenendo wake, yani nyendo zake. Hata kama hawamuoni, lakini anajua huyu ni mchungaji wangu, kwa sababu kuna alama, kuna vitu ambavyo vinampa yeye kupata ule utambulisho wa kwamba mimi ni fulani katika kundi hili. Kwa maana hiyo basi, sisi ambaye tuliompokea Yesu, mtu yeyote ambaye amempa Yesu maisha yake, Na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yake uyasikilize ili nawe ukachukue hatua tutakapokuwa tunaomba mwisho, kwamba mimi maisha yangu yanapokea malisho yake kutoka kwa Bwana. Na malisho anayonilisha Bwana sio kwamba anaokota tu chakula ni chakula, hapana. Anacho chakula kwa ajili ya watoto wake. Na mimi Bwana analo neno kwa ajili yangu, na wewe analo neno kwa ajili yako. Kwa hiyo tukae tukijua ya kwamba Bwana anaweza kutulisha na ndiye anayetulisha, kwamba ukamilifu, yani kwamba kutokupungukiwa kwangu kunatokana na malisho, kwamba yeye ananilisha, na kama ndiye anayenilisha siwezi kupungukiwa. Anasema kando ya maji ya utulivu huniongoza. Atakuongoza akupeleke na kufikisha mahali ambapo utapata chakula chake. Yeye ndio anayetengeneza mazingira. Ndio maana unaweza kukuta kwamba wakati fulani uko mahali fulani, mathalan nitatoa tu mfano wa kikanisa, naabudu mahali fulani, alafu ukashangaa baada ya muda Bwana anakuondoa pale, anakupeleka mahali kwengine. Yeye anakuwa ndo amekupeleka pale kwa sababu anakuwa amekutengenezea mazingira, kwamba ameona labda umeshakuwa ukafikia hatua hii, kwa hiyo nakupanda katika mahali hapa ili ukue tena kutoka katika kiwango ulichoko uende katika kiwango chengine. Kwa hiyo tunakuwa kiroho kwa sababu ya malisho ambayo tunapokea kutoka kwa Bwana, na yeye hutupeleka ama hutuongoza kando ya maji ya utulivu hutuongoza. Sasa hapa nataka tujifunze kitu. Kando ya maji ya utulivu yeye hutuongoza. Kwamba Kristo ananiongoza kwenye kando kando ya maji ya utulivu, maji ambaye hakuna shwari, hakuna yamebeba ushwari, hakuna ugomvi. Yeye ndo anatuongoza katika njia iliyo salama. Anatutafutia marafiki walio wema, na akiona rafiki yule ameharibika anamtoa mwenyewe. Tatizo ni sisi tusiotaka kuongozwa na yeye. Tatizo ni sisi tusiotaka atupeleke mahali ambapo anataka. Lakini nataka ulisikie neno la Mungu leo. Hatukui kiroho kwa njia nyingine isipokuwa kwa malisho tunayopokea kutoka kwa Bwana. Na katika malisho hayo tunayopokea ndiyo huwa yanatupeleka na kutembea kando kando ya maji. Anatutembeza kando kando ya maji yaliyo na utulivu. Unapokula kutoka kwake, maisha yetu yanakuwa matulivu. Stress, magadhabu yasiyokuwa na mpango yanakosa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako unakuwa umeshiba. Kwa hiyo chochote ambacho adui anakileta kwa jina la stress, kwa jina la ghadhabu, kwa jina la mfadhaiko hiyo ambayo ndio stress, kwa jina ya kukata tamaa, kwa jina yote ile, bado Mungu anakuwa amesimama na wewe, kwa sababu unakuwa uko katika eneo ambalo ni zuri, ambalo ndio hapo kwenye kando ya maji yeye hutuongoza. Anasema katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Aha. Anatuongoza katika njia ya haki. Yesu Kristo amesimama katika haki. Yeye ni mwenye haki, na kwa sababu ni mwenye haki hutuongoza, hututunza, hutuhifadhi. Anatuhuisha nafsi zetu akituongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Tumesema kwamba stress inaondoka, kila kitu kinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwako kuna bakia na amani, furaha, upendo na matunda yale ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ndani ya moyo wangu kuna bakia haya, ina maana kwamba ndiposa anaweza akaniongoza katika njia ya haki. Kwa hiyo mimi nitaweza kupita katika haki, nitaweza kukaa ndani ya haki ya Kristo, nikatembea katika haki ya Kristo Yesu, kwa sababu tu nimepata utulivu. Nimepata utulivu, na utulivu hauji kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hiyo huwezi kukaa na Kristo alafu ukajikuta una ghadhabu. Kuna wakati fulani watu wanaweza wakakusumbua, watu wanaweza wakakuudhi, alafu ukajikuta umeghafilika. Pale pale unaanza kuona amani inaanza kuondoka, unaanza kuona kama mimi huwa na sense, naona kabisa kwamba hapa kuna katika ulimwengu wa rohoni maisha yangu kuna kitu kimegusa maisha yangu, kwa sababu kuna amani ambayo nimezoea kuishi nayo.
Kuna amani, utulivu fulani nimezoea kuishi nao. Alafu ghafla unakuja kushangaa, labda mtu amekuja kueleza kitu ama mtu amekusumbua tu, kwa sababu kuna watu wengine ni wasumbufu, wamebeba roho za ubishi, wamebeba roho ambazo ni mbaya za adui. Kwa hiyo kwa sababu wao wamezibeba, sasa wanajikuta kwamba wanataka kutumika kama adui, alafu kisha waweze kukutapikia yale matakataka ya adui. Lakini sasa wakati wote unapoona kwamba ghadhabu inaanza kuja, hasira zinazidi, stress inazidi, inakuonekana kwako, tambua kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa katika maisha yako. Usijifariji na mazingira hayo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kabisa kwamba kuna shida katika maisha yako ya ulimwengu wa rohoni, kwa maana maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Hata kama nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ili mradi, kwa sababu kwenye bonde hilo nitapita na Bwana, kwa sababu yeye ndo ameshafanyika kwamba nini, kuwa mchungaji wangu. Kwa hiyo nitapita na yeye. Kondoo wanaolishwa na mchungaji wanapelekwa malishoni na mchungaji. Kwa hiyo popote nitakapokuwa ananipeleka kwenye malisho, ana maeneo nitakayopita ama atakayonipitisha, lakini sitapita peke yangu, nitapita nikiwa na yeye. Ndio maana anasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwamba unapojua kwamba uko pamoja nawe, haijalishi ni wapi unapopita, haijalishi ni mapito gani magumu unaokutana nao, haijalishi ni usumbufu gani unaokutana nao, lakini limradi umetambua ule ukuu wa Kristo Yesu na ukafanyika kuwa sehemu, maisha yako yatakuwa salama, kwa maana utavuka salama, kwa sababu unavuka na Bwana. Kwa hiyo anatengeneza mazingira, anakutengenezea mazingira ya kukufariji. Ndio anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika. Mtakatifu wa Israeli ndiye anayeweza kuandaa meza mbele ya watesi wako. Yeye ndiye anayeweza kuwaleta watesi wako mbele ya macho yako na kuwaambia yako wapi mlikuwa mkiyafanya. Lakini Bwana ni mwaminifu. Bwana anaweza. Bwana anatutetea. Bwana anatupigania. Ndiposa mwisho anakuja kuandaa meza ya karamu machoni pake, ili itusustain, itushikilie, tujifunze katika hayo, ndiposa Bwana aweze kututendea. Kwa hiyo unaona kwamba na kikombe changu chafurika, kikombe changu kiweze kufikia mahali pa kufurika, ina maana kwamba meza inakuwa imeandaliwa mbele yangu, na anayeandaa ni Bwana. Haleluya. Bwana ananiandalia meza mbele ya watesi wangu, na meza hiyo inapoandaliwa mahali pale, ndipo pale unapoona wema wa Bwana na fadhili zake unaziona zikikufuata, kwa sababu unakuwa umetoka katika kipindi ambacho ni kigumu. Maisha unakuta yamekaa vigumu, kila kitu kinakuwa ni kigumu, lakini unashangaa anakuja kuweka mahali ambapo ni pazuri. Lakini katika yote lazima Yesu awe mchungaji wako, na hawezi kuwa mchungaji wako kama maisha yako bado ni ya dhambi. Kwa hiyo nikupe shauri leo, tengeneza maisha yako yaweze kutembea na Bwana. Tengeneza maisha yako uweze kuishi mbele za Bwana kwa ujasiri. Tengeneza, na muda wa kutengeneza ni huu. Katika tafakari hii, sitakuacha uendelee kutafakari wakati maisha yako bado hayajabeba ukweli ndani yake. Sitakuacha na sitakubali. Kwa hiyo natamani kuona ukimpa Yesu maisha yako. Natamani kuona ukiwa unatengeneza. Kwa hiyo ndugu yangu, acha niombe pamoja nawe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya watoto wako ambaye Bwana umetutafakarisha asubuhi ya leo. Neno lako limekuwa uzima katika maisha yetu, limetusogeza mbele kwa utukufu wako. Bwana Yesu, asante, nikimweka kila mmoja mikononi mwako, nikiomba Bwana ukamtie nguvu, ukamuimarishe, ukamsimamishe. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Mungu naishi milele yote. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki wewe uliyekwenda pamoja nasi katika tafakari hii ya siku ya leo.
Na ninaamini kwamba Bwana ataendelea kufundisha kupitia Roho wake Mtakatifu utakapokuwa unatafakari neno katika siku ya leo. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Amen.